Hii ni UhondoTV, taarifa ambayo imeweza kutufikia kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS. Taarifa kwa umma kuhusu habari iliyochapishwa na gazeti la Mwananchi la tarehe 26 Novemba 2020 na kuenea katika mitandao ya kijamii kuwa wafadhili wamejitoa kununua dawa za ukimwi. Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS inapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu taarifa yenye kichwa cha habari kisemacho "Wafadhili wajitoa dawa za ukimwi", iliyotolewa na gazeti la Mwananchi na kusambazwa katika mitandao ya kijamii. Taarifa hiyo siyo sahihi. Taarifa sahihi ni kuwa katika kipindi cha takriban miaka 8 iliyopita kumekuwa na kupungua kwa fedha za wafadhili katika kufadhili baadhi ya masuala ya mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi VVU na ukimwi. Hii siyo kwa nchi ya Tanzania tu, bali kwa nchi zote zinazopokea fedha za wafadhili katika mapambano haya. Kutokana na upungufu huo, serikali kupitia bunge ilianzisha mfuko wa udhamini wa kudhibiti ukimwi AIDS Trust Fund ATF mwaka 2015. Kusudi kubwa la kuanzishwa mfuko huu ni kujenga uwezo wa ndani katika kugharamia, kwa maana ya domestic financing, shughuli za mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, hususani maeneo ambayo yana upungufu kutokana na kupungua kwa fedha za fadhili. Kupitia mfuko wa udhamini wa kudhibiti ukimwi, serikali inaweza kununua kwa miaka 3 mfululizo dawa ya Septrin ambayo hutumika kuzuia na kutibu magonjwa nyemelezi kwa watu wanaoishi na VVU. Ununuzi wa dawa hizi ni eneo mojawapo lililoathirika kutokana na kupungua kwa fedha za wafadhili. Pia serikali inategemea vyanzo vyake vingine katika kununua dawa hizo na sio mfuko wa udhamini wa kudhibiti ukimwi peke yake. Hivyo ieleweke kwamba hadi sasa hakuna mfadhili yeyote ambaye amejitoa kununua dawa za ukimwi kwa nchi yetu ya Tanzania, kwani wafadhili wanaendelea kununua dawa za kufubaza VVU ARV. Hadi sasa mahusiano ya nchi yetu na wafadhili wote wa masuala ya mapambano dhidi ya VVU na ukimwi yako vizuri. Imetolewa na Nadhifa Omari, mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania. Hiyo ni taarifa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu dhidi ya Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS iliyotolewa kuhusiana na masuala hayo ya wafadhili katika dawa hizo za ukimwi pamoja na VVU. Hii ni UhondoTV, asante, endelea kwa karibu nasi, usisahau kusubscribe UhondoTV kwa taarifa zaidi. Mimi naitwa Emmanuel Chazi.